Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, bado tunaendelea katika kutaja sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila zake Mwenyezi Mungu namna gani alivyomportray, alivyomweleza katika Qur'ani. Tunasoma hizi sifa within the pages of the Holy Quran, katika sura mbalimbali za Qur'ani, na namna gani tutajua ile alaka kubwa iliyokuwepo baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulinzi aliyompa, na namna gani anapompa majukumu kwa wakati mwingine kwa viapo. Leo tunaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal Qur'anil hakim, innaka lamina al-mursalin. Tazama kwa kiapo al-Qur'anil karim wal hakim, innaka, hakika wewe, kwa uzito, kwa emphasis, emphasize, taukid, innaka, halafu kwa inna na lam, lamina al-mursalin, wewe miongoni mwa mitume. Ikiwa kazi ya utume nimekupa mimi na wewe miongoni mwa mitume kama nilivyowatuma wengine, basi ujue kuna mambo mengi yanafuatia. Nitakukamilishia vyote unavyohitajia katika kazi yako kubwa hii ya utume. Wallahu ya'simuka minan nas, hilo moja kubwa hilo. Na Mwenyezi Mungu anakulinda na watu, hilo kubwa. Na jingine anakujibia masuala yale au yale comments za washirikina wanaposema, kama kuambia wewe mwandazimu. Mwenyezi Mungu kwa viapo anasema nunu alqalami ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. La, kwa kiapo na kalamu na wanaoandika, ma anta, sio wewe, bi ni'mati rabbika, upate neema za Mola wako mlezi, uwe mwandazimu abadan. Bimajnun, ma anta bimajnun, sio wewe mwandazimu. Lakini la, hajasema sio wewe mwandazimu, sio wewe kwa neema ya Mola wako upate neema alafu wewe mwandazimu. Ndio usome hivyo hayo upate kufahamu namna gani utetezi wa Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Asi hivyo tu, wa innaka la ajran ghaira mamnun, utapata malipo yako yasiyokatika. Na hii dalili ya kuonesha sehemu nyingi kwamba anataja kwamba ujira wake unaendelea moja kwa moja mpaka anapata ile maqam, ba'athu al-maqam al-mahmud, cheo atachokipata cha peponi pala pa kuhimidiwa, ambayo Mwenyezi Mungu amemwahidi, alladhi wa'adta ya Muhammad. Kwa hivyo ya alladhi wa'adtahu ya Allah. Kwa hivyo kile ambacho alichoahidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu tizama, anamuonesha kumpa ile ya utetezi wa full patriotism, wananchi kamili kabisa wa Maka kwa katika kiapo ya haya support zote napata total support, pengine kwa viapo, pengine bila viapo. Anapokuja anasoma la uqsimu bihadha albalad, anaapa kwa mji huu wa Makka, wa anta ya Muhammad, wa anta hillun bihadha albalad. Na hii ili ioneshe maana hillun, kila neno limetumika katika Qurani kwa makusudio yake, na wakati mwingine kwa makusudio ya jawami al-kalim, comprehensive meanings. Kama hapa inakuja wa anta hillun, hillun bimaana ni halali kwako kukaa, amekuhalalishia Mwenyezi Mungu. Basi vipi Makureshi baadaye wanakuja kukutoa wewe? Haoni kama wanafanya kosa kubwa sana mpaka kabidi kuhajiri kwenda Madina. Wa anta hillun bihadha albalad. Hil kwa maana ni halali, ni halali yako kukaa mji wa Mola wako, amekujalia uzaliwe katika mji huu na uanze kuwatoa watu katika ujinga, na utalindwa, na wewe utakuwa ni halali kwako kukaa. Kwa hivyo wakikutoa basi wamekutoa kwa makosa makubwa. Hiyo moja maana hil, na hil bimaana kukaa, kuoccupy, wa anta hilun. Sasa neno ihtilal, occupation, wanapooccupy watu kafanya istimari, kaingia, wanatumia neno ihtilal, kuchukua pala pa watu. Yani moja ni halali, ni moja kwamba unakaa na wewe unakaa mji wako huu, yani wewe umekaa katika mji huu na umepata full support ya Mola wako, na kwa hivyo wewe ni halali kwako. Kama hilun maana yake nini? Na wewe unakaa na wewe ni halali kwako kukaa. Wa anta hilun bihadha albalad, hadha albalad, wala uqsimu bihadha albalad wa anta hilun bihadha albalad. Kiapo cha utukufu wa hadha albalad Maka, na kwamba wewe ni halali kwako na wewe ndio unapokaa hapa Maka. Hizi zote support kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tunapokuja tukaelezea kwamba Mwenyezi Mungu anapokutetea hata ukawa shujaa, wakati anapokuambia ya Muhammad kwamba wewe ili upate nguvu. Tunaposoma katika Surat Maryam aya 68, Mwenyezi Mungu kwa kiapo, sio tujue kwamba hivi viapo, kabla hujaelezea jawabu ya kiapo, kutia nguvu yale yanayotaka kuelezwa. Mwenyezi Mungu anasema atawakusanya wote hao wanaofanya jeuri zao, wao na mashetani wao wote hao, alafu kisha wataacha ende kwa magoti, wakusanywe around Jahannam, na huko wamepiga magoti. Naam, nasoma aya 68 Surat Maryam, fa warabbika, naapa kwa Mola wako mlezi ya Muhammad. Hebu niambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma aya kama hii, anashushua wahi kama maneno kama haya, halafu yanavutiwa nguvu maneno, sio kwa kiapo la uksimu au kuapo kwa kutumia wau wa walqalam wama yasturun, la, hapo kuna kiapo fa rabbika, basi juu ya Muhammad na hapa kwa Mola wako mlezi. Zama hiyo baina almutakallim walmukhatab, maneno ya first person na second person. Ya Muhammad, fa rabbika ya Muhammad, maana yake hivyo, fa rabbika lanahshurannahum, bila shaka na kwa hakika tutawakusanya, washayatina, pamoja na mashaitani, thumma baada hapo lanuhdhirannahum haula jahannam, tutahudhurisha waizunguke ile jahannam, tutahudhurisha hali wakiwa katika hali gani? Jisia, wanapiga magoti. Unajua zamani kipo wafatiki, unaambiwa nenda kwa magoti hapo, utizame mateso hayo. Basi watahudhurishwa haula jahannama jisia. Halafu haipo maneno kama haya asipate mtume ushujaa, bila shaka atakuwa na shujaa, ushujaa mkubwa kwa viapo vyote hivi na kutiwa nguvu na kuambiwa sali, ili sala ile impe pawa zaidi ya imani zaidi. Hayote haya bila shaka tukisoma kama tulivyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Hunain, Sayyidina Ali anasema mambo yalikuwa yanawaka moto, basi utaona hata wale mashujaa walikuwa wanajificha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbele katika mstari wa vita. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa karrama Allah wajha anasema maneno haya. Huyu Ali ambaye alipokuja Amr ibn Abd Wud katika vita vya Khandaka, vita vya Ahzab, akatoka mbele huyu kafir ambaye anasifika ushujaa wake, hakuna anaweza kusimama la mmoja wala wawili mbele yake wala watatu. Huyu anakuja anasema, ya Muhammad, haya tuletee, kama kweli nasema kuna pepo, basi niletee watu niwapeleke peponi kabisa, mimi niwakate vichwa vyao. Na kila mmoja kimya.
Saidina Ali anakuja anambia, Rasulullah, ana lahu, nipishe mimi nikabiliane naye. Ya Ali, innahu Amr ibn Abdi Wuddi huyo. Akaambia najua kwamba Amr, nipe mimi. Huyo ndio shujaa mkubwa wa Saidina Ali. Na anasema siku ya vita vya Hunain, anasema idha hamiya alwatis kunna nahtami bi rasulillah. Idha hamiya alwatis, mambo yakipamba moto, yakiwa magumu, hatari tupu mbele, tulikuwa tunatafuta himaya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajificha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili nini? Tupate ule ushujaa wake, tunajikinga nao. Ya Rasulullah, ya habibi, ya Rasulullah, Allahumma salli wa sallim alayka ya Rasulullah. Kwa hivyo akimpa nguvu Mwenyezi Mungu mtume huyu, hata aliposema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, ule kupanuliwa kifua chake na kusafishwa kifua, sharh sadr, umemzidishia ushujaa. Naam, umemzidishia ushujaa Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa kila njia na kwa kila maneno ya kumpa nguvu alikuwa akipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanamfanya kuzidi imani na kuzidi kuwa na nguvu na kuwashajiisha masahaba waondoe uoga wao. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapoambiwa na Mola wake fa rabbika, nyingine kama tulivyosoma aya iliyopita, fa rabbika lanahshurannahum, anaambiwa tena katika surati Al-Hijr, fa rabbika, na hapa kwa Mola wako mlezi, lanasalannahum ajma'in, tutawauliza wote hao, hakuna atakayepita bure bure. Anapata support kama hii, tutawauliza ajma'in amma kanu ya'malun, walikuwa wakiyafanya. Na wewe ya Muhammad, fasda bima tu'mar, endelea tunautekeleza ulioamrishwa. Waarid anil mushrikin, achana nao, wapuuze mushrikina wa sio wanakufanyia stihza. La, usiogope ya Muhammad, usiogope wewe kipenzi changu, inna kafainaka almustahziin, sisi tutakulinda nao, tunatosha sisi kukutetea, tutakuwa pamoja na wewe. Inna kafainaka almustahziin, wenye kufanya stihzai wache tuwafanye kejeli zao na vitimbi vyao. Inna kafainaka almustahziin. Hawa washirikina alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, hawa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na miungu mingine, basi fasawfa ya'lamuna, wataona hawa. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaona dhiki sana, anaona dhiki mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu anajua, na anamwambia walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka. Kwa nini? Bima yaquluna, kwa maneno anayosema tunajua namna gani dhiki uliokuwa nayo. Ndio kwa maana hapa Mwenyezi Mungu anamwambia alam nashrah laka sadrak, anampanua kifua chake, hawezi kubeba istihzai zote na dhiki anayoipata kutokana na vitendo vya mashirikina. Lakini sasa basi Mwenyezi Mungu kampanua kifua chake, Mwenyezi Mungu amemwongezea imani kwa sala na mambo mengineyo. Mwenyezi Mungu amemjalia moyo wake ndio moyo uliokuwa na imani kubwa kuliko viumbe vyote, na yote haya akampa nasaha, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin, msabih Mola wako, msabih kwa kumhimidi Mola wako, alhamdulillah, subhanallah bihamdi, subhana rabbiyal a'la. Fasabbih bihamdi rabbika, kwa kumhimidi Mola wako mlezi, wa kun minas sajidin. Tazama umuhimu wa sujuda hapa, uwe miongoni mwa wenye kusujudu. Waabud rabbak, na umwabudu Mola wako hata yatiyaka alyaqin, mfululizo, usisite kabisa. Naam, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Hii ni silaha kubwa, anaitaka kinga, anaitaka nguvu ya imani, anaitaka radhi za Mola wake, anaitaka kwa siku zote katika hidaya, basi asiwache nasaha alizopewa Mtume hizi akazitekeleza na yeye, kama kule ambapo fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Hapa katika surati Al-Hijr, wa kun minas sajidin, uwe miongoni wenye kusujudu. Waabud rabbak, na mabudu Mola wako mlezi mpaka ikujie yaqini, hata yatiyaka al-yaqin. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomtia nguvu na kumpa ushujaa kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salawatullah wa salamu alayka ya Muhammad ya Rasulullah, walhamdulillahi rabbil alamin.